Unapokuwa eneo la kazi, kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakakusababishia stress. Na kumbuka siku zote mtu unapokuwa na stress katika kazi unayofanya, inapunguza ufanisi, na wakati mwingine unaweza ukajikuta unashindwa kabisa kufanya kazi yako kwa ufanisi, na mwisho wa siku au perform vizuri, na inakuathiri kwenye mambo mengi, kwa sababu stress haiathiri tu kazini, lakini unaweza ikaathiri mahusiano yako na vitu vingi ambavyo unavifanya. Na leo ningependa nikufundishe kuhusiana na mambo 6 ambayo yanaongoza kuleta stress katika maeneo ya kazi. Na ukishajua mambo haya unaweza ukajua namna gani ya kuepuka au namna ya kuyakabili ili yasiwe chanzo ambacho kinaweza kusababisha kuwa na stress. Kwa sababu kumbuka, kwa mujibu wa Health and Safety Executive Institute ambayo ilikuwa inafanya utafiti juu ya stress, iligundulika kwamba kwa mfano nchini Marekani, ukijumlisha siku ambazo watu hawawezi kufanya kazi kwa sababu ya stress, wafanyakazi wote walipojumlisha ikagundulika kuna siku karibia milioni 11.5, lakini pia waligundua 80% ya wafanyakazi huwa wana stress. Sijajua leo unapoangalia video hii pengine kuna stress ambayo inakusumbua. Sasa kuna vitu ambavyo vinasababisha stress na lazima uvijue na uone namna gani unaweza ukavikabili. Jambo la kwanza ambalo linasababisha stress katika ofisi nyingi sana ni kuwa na kazi nyingi sana. Tunasema excessive workload, kuwa na kazi nyingi sana kuliko kawaida. Sasa kuwa na kazi nyingi sana kuliko kawaida, kuna sababu nyingi sana waga zinasababisha jambo hili litokee. Ya kwanza inawezekana kwamba ni nature tu ya ofisi, kwamba kazi zimekuwa ni nyingi. Inawezekana kuna mradi mpya umekuja, inawezekana pengine kuna wafanyakazi ameondoka, kwa hiyo nafasi yake umechukua wewe. Inawezekana wafanyakazi ni wachache, kwa mgawanyo pia wa kazi umekuwa ni changamoto. Kwa hiyo inawezekana ikawa iko ni chanzo kimoja wapo. Lakini pia inawezekana ni kushindwa kwa muhusika mwenyewe kupanga majukumu yake vizuri, unasema failure of time management. Kwa hiyo unakuta mtu anaona ana kazi nyingi, lakini ukweli ni kwamba si kwamba ana kazi nyingi sana, ila ni kwa sababu ameshindwa kupangilia muda wake vizuri, matumizi ya muda wake hayako sawa sawa. Na sababu nyingine ni kwa sababu ya kushindwa kugawa majukumu, tunasema failure to delegate. Unakuta mtu kila kitu anataka afanye mwenyewe, kila kitu anataka afanye mwenyewe. Mwisho wa siku anajikuta amerundikiwa kazi nyingi, anashindwa kuachilia ile majukumu. Kuna watu wanalalamika maofisini, unajua kazi imenizidi, lakini ukiangalia kuna kazi ambazo hapaswi hata kufanya yeye, anatakiwa kufanya mtu mwingine. Na sababu ya mwisho ambayo inasababisha watu wengi pia waone wana kazi kubwa kuliko muda walionao, kuliko uwezo walionao, ni pale ambapo wanashindwa kusema hapana kwenye baadhi ya majukumu. Unajua sio kila jukumu ambao unatakiwa ulifanye. Unakuta jukumu lingine kuna unapokuwa ofisini kuna core function na kuna auxiliary function. Kuna zile kazi ambazo lazima wewe uzifanye, lakini kuna kazi ambazo unafanya kama kuwasaidia wengine. Sasa watu wengi sana wanashindwa kusema hapana wanapopewa majukumu ya kufanya kazi. Sasa ili kuondoka katika stress ya namna hii, cha kwanza kabisa lazima ujue kama stress yako inasababishwa na wingi wa kazi. Jaribu kuangalia ni sababu gani katika ule wingi wa kazi ambao unasababisha. Je, ni kwa sababu tu ya nature ofisini ilipo? Pengine ni wewe kushindwa kupanga muda wako, na pengine wewe unashindwa kusema hapana, au pengine unashindwa kudelegate, unashindwa kugawanya majukumu yako. Kwa hiyo ukishajua ile sababu, sasa angalia namna gani unaweza ukaikabili. Wakati mwingine utahitaji pengine kuongea na mkuu wako wa kazi, kuona namna gani unaweza ukaboresha mazingira yako ya ufanyaji kazi zaidi. Lakini wakati wote kumbuka, kazi zinapoonekana zinakuzidi zitakusababishia stress. Sababu ya pili ambayo inasababisha watu wawe na stress katika maeneo ya kazi tunasema ni mahusiano mabaya yanayokuwepo kazini. Unakuta kuna watu wana mahusiano mabaya, kuna watu labda pengine anakuchukia kazini, kuna watu ambao wako kwenye migogoro, kuna ofisi ambazo kila siku watu wakienda lazima wagombane, lazima wasemane vibaya, lazima kuna kusengenyana, kuna kusingiziana, yani kuna vitu vinaendelea katika zile ofisi. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni sababu gani ambayo inasababisha. Lakini ukiwa na mazingira ya namna hii ya mahusiano mabaya kazini, siku zote utakuwa mtu ambao ni wa stress. Kwa wakati mwingine mahusiano mabaya na watu ni sababu ni wewe mwenyewe, inawezekana chanzo ni wewe, au wakati mwingine chanzo ni wale watu. Kwa hiyo lazima ujifunze namna gani ya kuweza kukabiliana. Na wakati mwingine inawezekana ni bosi wako ndio ambaye anasababisha uwe na wakati mgumu kwa sababu ya mahusiano na bosi wako sio mazuri, yamekuwa ni magumu sana. Sasa kuna video ambayo nilieleza aina za mabosi wa korofi ambao wanaweza kusababisha ukawa na stress. Jaribu kuitafuta video, utaiona hapo kwenye linki. Jaribu kuitafuta na uisikilize vizuri, na itakusaidia kujua namna ya kudili na kila bosi ambaye anakuwa ni chanzo cha wewe kuwa na stress katika eneo lako la kazi.
Sababu ya tatu ni kukosa passion na kazi. Unakuta ni kama vile mtu yupo kazini lakini anaona yuko mahali ambako sio sahihi. Kuna watu katika makazi ambao ni kama vile anajishikiza tu. Unakuta kazi unaoifanya ambayo huipendi lazima itakusababishia stress, kwa sababu hautakuwa na ubunifu, au utakuwa na hamasa ya kufanya ile kazi, utakuwa unamchukia kila mtu. Kuna watu ambao ukiwakuta kwa sababu kazi wanayofanya huipendi wanagombana kila mtu. Ukimwambia kitu kidogo tu amelipuka, amekasirika. Kwa nini? Kwa sababu kazi anayoifanya ukweli ni kwamba haipendi. Watu wengi sana wako kwenye stress kwa sababu ya kazi ambayo hawaipendi. Ukitaka kujua namna gani utoke kwenye kazi ambayo haipendi, tafuta video yangu nyingine ambayo nimeeleza namna ya kubadilisha kazi, unaweza kukusaidia sana. Kwa hiyo jaribu kila wakati kuona namna gani unaweza ukafanya kitu ambacho unakipenda katika maisha yako, kwa sababu la sivyo utaendelea kuwa kwenye stress kila siku mpaka siku unakuja unazeeka. Sababu ya nne ambayo inasababisha watu katika stress tunasema ni unclear roles and responsibility. Kushindwa kujua majukumu yako. Hamna kitu ambacho kinaleta stress kama mtu kutokujua wajibu wake kazini. Matokeo yake ni nini? Unafanya kitu unafikiri utasifiwa, matokeo yake unakaripia. Watu wengi sana unakuta wako katika kazi hawajui majukumu yao. Ndio maana kila wakati nawashauri watu, ukiwa kazini na hujui majukumu yako, mtafute bosi wako, mwambie hivi priority hapa ni nini, au kipaumbele ni nini, au kitu gani unakitarajia kutoka kwangu. Unapokuwa unafanya kazi na hujui majukumu yako vizuri, itakusababishia stress za kila aina. Ndio pale unakuta mtu anasema, yani mimi nafanya kazi kwa bidii, najitahidi, lakini hawaoni kabisa. Wakati mwingine sio kwamba hawaoni, ni kwa sababu unafanya kazi ambazo ziko nje ya majukumu yako ambayo unatarajiwa. Kwa hiyo kila wakati jaribu kujiuliza, je, majukumu yangu ya msingi ni yapi? Ukiyajua yatakusaidia sana kuondoa stress ambazo hazina sababu. Kwa sababu usipojua hivyo ndio utakuta bosi anakuambia mimi nilitarajia ufanye jambo fulani, wewe mwenyewe haikuwepo kabisa kwenye akili yako, kwa sababu ulikuwa haujui kwa ufasaha unachotarajiwa kukifanya. Jambo la tano ambalo linasababisha stress katika eneo la kazi tunasema ni kushindwa kuwa na balance kati ya kazi na maisha ya kawaida. Unajua, unapokuwa unafanya kazi lazima unahitaji wakati wa breath moment, ule wakati wa kupumua kidogo. Watu wengi unakuta wanafanya kazi tu, lakini hana muda wa kupumzika, hana muda wa kupumua, hana muda wa kubalance maisha yake na vitu vinavyoendelea katika jamii. Kwa hiyo hii inasababisha mtu akae katika stress ya kiwango cha juu sana. Kumbuka, unapofanya kazi unahitaji muda na familia yako wakati wote, hata kama unafanya kazi kwa bidii kiasi gani, ukikosa muda na familia yako kama mke wako au mume wako au watoto wako au ndugu zako wa karibu, utajikuta kwa muda fulani stress inaongezeka. Unahitaji muda namna hiyo. Lakini pia unahitaji muda kwa ajili ya recreation, unahitaji muda kwa ajili ya kupumzika, kwa ajili ya kujiburudisha. Kuna vitu unavipenda kuvifanya, lazima ujipe muda wa kufanya vitu. Usiwe yule mtu ambaye wewe sio mashine kwamba utaendesha tu, hata mashine yenyewe inahitaji kupumzika. Kwa hiyo unakuta kuna watu wako kwenye stress kwa sababu hawajajipa muda wa kupumua kutoka katika majukumu yao ya kawaida. Lakini pia unahitaji muda na marafiki zako. Kuna watu ambao ni marafiki zako ulisoma nao, kuna watu ambao pengine ulikuwa nao, uko nao katika nyumba ya ibada, uko nao maeneo mbalimbali, unahitaji muda pamoja nao. Watu ambao hawana muda kabisa na wenzao, hawana muda kabisa na marafiki zao, hawana muda kabisa na watu wao wa karibu, siku zote stress haiwezi kuacha, itawafuatilia kila wakati. Jambo la sita na la mwisho katika ofisi ambalo linasababisha stress tunasema ni uongozi wenye udhaifu, weak leadership. Na hapa nazungumzia yule kiongozi wa juu katika ofisi. Anaweza akawa chanzo cha stress katika ofisi nzima. Ukimkuta kiongozi ambaye sio mzuri, anaweza akasababisha stress kutoka kwa mfagizi, mlinzi, mpaka yule wa chini yake kabisa. Na katika hii weak leadership kuna mambo kadhaa. Cha kwanza ni kwamba huyu anakuwa mtu ambaye hasikilizi. Unakuta ni kiongozi ambaye hasikilizi. Unapokuwa na hoja yako, unapokuwa umekosea, hakupi muda wa kukusikiliza. Kila wakati yeye anataka kila anachosema yeye ndicho kisikilizwe, lakini asikilizi wenzake. Ukiwa na bosi wa namna hiyo, ukiwa na mtu wa namna hiyo, atakusababishia stress. Lakini pili, anakuwa ni mtu ambaye hawezi kucontrol emotions zake. Ni mtu ambaye hawezi kutawala hisia zake. Unakuta bosi amegombana na mke wake nyumbani, au amegombana na mume wake nyumbani, au kuna kitu kimetokea wakati anaendesha traffic, amempiga faini asubuhi, hasira zote anakuja kukuhamishia wewe. Unakuta anakugombeza, anakukaripia, anasema vitu, anaweza hata ukaenda ukampekea document akairusha huko. Lakini ukiangalia sababu iliyofanya nini? Ni kwa sababu ameshindwa kumiliki hisia zake. Anazungumza, hisia zake zinatokana na mambo mengi, sio tu kile ambacho umefanya. Jambo lingine ni mtu ambaye anapenda kulaumu sana. Ukiwa na kiongozi ambaye kila wakati anapenda kukulaumu, hana muda wa kukusifia, haoni mazuri yako, anaona tu mabaya yako, ujue lazima hapo hiyo ofisi kutakuwa na stress.
Lakini kingine ni kwamba anakuwa ni mtu ambaye anakupa majukumu bila kuangalia muda halisi unaotakiwa kutekeleza yale majukumu. Unakuta anakupa saizi, akimaliza anakupa tena, akimaliza anakupa tena, akimaliza anakupa tena, hujamaliza hiki. Yaani unakuta ni mtu ambaye kila wakati anakurundikia majukumu. Ukiwa na weak leader, huwezi ukaepuka stress kwenye ofisi. Njia nzuri ni namna ya kukabiliana, na kama nilivyokushauri, angalia, manake hapa weak leadership itaingia katika wale mabosi wakorofi ambao ndio wazungumza na jinsi ya kushughulika nao. Ukiangalia video itakueleza namna gani utashughulika nao. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kujua ni kwamba sasa hivi wewe katika ofisi yako, ni jambo gani kati ya haya yanakusababishia stress, na mimi nitakushauri zaidi namna gani unaweza kukabiliana nayo. Hebu niandikie hapo chini kwenye comment, katika ofisi uliyoko sasa hivi, katika haya mambo sita, ni lipi linachangia wewe kuishi katika stress au linakusababishia stress, na kisha tajadiliana zaidi. See you at the top.